Mtazamaji wa Masanja Television, leo ni siku ya Jumapili, siku nzuri kabisa ambayo siku ya leo ndani ya kanisa la Free Free Church tumetoka kushuhudia tukio zuri kabisa, tukio la uchumba kati ya Mr. Ringo Macintosh pamoja na bibi. Utaenda kumuona, yani tulia hivyo hivyo. Sasa mimi sio na maneno mengi sana, lakini nataka nikupeleke moja kwa moja kabisa twende kwa wenye tukio wenyewe. Nadhani sasa hivi wako ofisini kule, walikuwa wanapata pata mawili matatu, lakini mawili matatu akaweka tumbo likae sawa sawa nini. Tunawavizia wakitoka hapa, twende tupate mawili matatu kutoka kwao. Mawili matatu kutoka kwao. Uzuri leo wamekuja kamati zima, yani namzungumzia Tini White pamoja na Mwanawane, wako wa kutosha kabisa. Sasa twende moja kwa moja nikupeleke. Wanapata maombi, wanabarikiwa na mchungaji huko nyuma, lakini usijali, sasa hivi dakika moja usitoke. Wakati huu nilisahau kujitambulisha, mtangazaji wa mchongo naitwa MCN Kazi. Moja kwa moja kabisa nakuletea matangazo ya live Masanja Television, Masanja Television, habari zote unazipata hapa. Tulia. Yaani uzuri hii harusi sipati picha, sijui itakuwaje yani. Maana jinsi ambavyo wamekuja wamejiandaa. Hebu fikiria msafara, umeona msafara kule, mulika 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 kule. Msafara wa vyombo vya magari kule, au ni msafara wa wanakamati tu peke yake, wanakamati. Acha gari za upande wa huku. Hizi ni gari, huu ni msafara wa wanakamati. Ndinga ya kutosha ni imejaa wanakamati. Sasa moja kwa moja basi tunaenda, ngoja niwavizie wanavotoka hapa. Au tushauriane ni wafate au tuwafate, ni wafate, tuwafate, ni wafate. Ngoja niwafate. Okay, mtazamaji wa Masanja Television, leo kulikuwa na tukio kubwa sana la uchumba mahali hapa Free Free Church kwa Bishop Masanja Mkandamizaji. Nadhani mumeona wenyewe. Sasa tumewavizia vya kutosha watoke nje maharusi wetu ambao wametangaza uchumba siku ya leo, lakini naona mambo ni mengi ofisini. Sasa Masanja Television tunapenya penya mpaka huko kuwafikia ndani kwa ndani. Sasa nifate. Tuwashuhudie Ringo Macintosh akiwa pamoja na kina Tini White. Kina Mwanawane wapo wote, Mwanawane part 1 na Mwanawane part 2. Twende moja kwa moja. Twende tuka.
Jamani, nini tena huku?
Tulikuwa tunataka kujua mawili matatu.
Mawili matatu ya nini?
Bwana Yesu asifiwe Bishop.
Tunaongea kuhusu nini?
Bwana Yesu asifiwe Bishop.
Amina, vipi?
Pole sana na hongera sana kwa ibada nzuri ya siku ya leo.
Ibada tumemaliza bana, hamna mahojiano, nendeni basi nje kwanza.
Ni mambo madogo tu tulikuwa tunatamani kujua, mambo machache sana tulikuwa tunatamani kujua.
Ndio maana nasema hivi, ndio maana nasema hayo mambo machache tutaongea basi baadaye.
Kwa sababu
Sisi tunaongea na wanangu, tuna kikao.
hapana, hii ni ibada haya ni nje.
Ibada sishaisha, ibada simeisha ndani.
Kwa hiyo tunataka kutoa pongezi kwa ajili ya ibada nzuri ya siku ya leo.
Sasa pongezi na makamera, si tumekuwa ibadani. Kwa nini msirekodi ibada nani kanisani? Basi kakaeni basi.
Mchungaji kidogo tu, dakika moja, samahani, dakika moja tu jamani, samahani. Mabishop, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pole na hongera kwa ibada.
Sasa mimi ndio nimehubiri, unampa pole baba Bishop.
Basi Bishop, ibada ya leo imekuwa ni ibada nzuri sana. Tumeshuhudia mastaa wengi kuja kwenye kanisa kushuhudia ibada ya tukio zuri la uchumba.
Kwanza, let me help you. Sio wamekuja kushuhudia, wanakujaga ibadani. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema wamekuja kushuhudia, labda wewe ndio hujagi kanisani, kwa hiyo uelewi unachojaribu kusema.
Hii ni exclusive.
Ndio maana nasema hivi, au unasema wamekuja kushuhudia au hapo tu kanisani. Sema labda unataka kuzungumzia hilo tukio ambalo ni la uchumba, si ndio hicho unachoongelea?
Ndio.
Sasa sio wamekuja kushuhudia hilo tukio ni la kawaida tu, mtu mshirika anaishi, kuna wakati anaamua kuoa, akioa huko utaratibu wa kanisa ambao unafanyika ndio mlichokishuhudia leo. Kwa hiyo hamna exclusive hapo, ni mshirika ameamua kuanza safari ya ndoa takatifu, anaanza na hatua za uchumba, ndicho kilichotokea leo. Asante sana.
Tumeona mbali na kuwa mchungaji, mbali na kuwa askofu, tumeona wasanii wengi sana wanavishana pete kwenye bar, kwenye grocery, wengine kwenye sehemu za wazi tu chumbani wanavishana pete. Unajipata faraja gani kuona wasanii wanavishana pete katika madhabahu ya kanisa lako?
Hayo ni maamuzi kwanza, hayo ni maamuzi binafsi.
Ukiamua kuvalishia baa pete sawa sawa, ukiamua kuolea kwenye dangulo ni sawa, ukiamua popote utakapoamua ni sawa sawa, kwa sababu ni maamuzi binafsi. Lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wale wachache wanaotambua mchango wa Mungu kwenye safari za ndoa zao na wanafanyia hizo process kanisani. Basi hicho ndio kitu kizuri ambacho tunaweza kusema. Asante sana.
Nini ushauri wako kwa wasanii wengine?
Ushauri wangu wasanii vipi, labda umuulize anayeoa. Ushauri wangu tena mimi.
Huyo ndio Bishop Emmanuel Mgaya maarufu kama Masanja Mkandamizaji. Baada ya ibada tuko na Ringo Macintosh. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Bwana Ringo, hongera sana kwa tukio zuri la leo la kuvalisha pete ya uchumba.
Kwanza mimi ni mshukuru Mungu. Najua mambo kama haya lazima umshirikishe Mungu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu jambo hili ni kubwa na linahitaji sana maombi, na ndio maana unaona pia leo nipo kanisani kwa baba yetu wa kiroho Emmanuel Mgaya.
Ringo, wewe ni superstar, unafahamika kila sehemu. Labda nikuulize swali moja tu la kizushi. Kwa nini uliamua kuoa mke ambaye hajulikani, yani sio star mwenzako kama wewe?
Unajua ustaa ni tofauti, lakini pia maisha ya ndoa ni tofauti. Unajua ustaa ni kazi, lakini kama unavyoona nilivyokaa hapa sasa nakuwa kama Jacobo, sio star tena. Kwa hiyo lazima vitu kama hivi, kwa sababu vimeagizwa na Mungu, umeelewa sijui. Kwa hiyo lazima tutimize vitu kama hivi. Unajua kuhangaika hangaika sio kitu kizuri. Unajua ustaa mimi nauchukulia kama kazi, lakini nikija kwenye maisha ya kawaida mimi ni mtu ambaye nampenda Mungu, namheshimu Mungu, napenda kuomba muda wote. Ndio.
Labda wapenzi watazamaji wangetamani umtambulishe vizuri mchumba wako, wafahamu jina nini.
Naam. Siku ya harusi itafika kama unavyosikia mwenyekiti pale, siku ya harusi ile.
Alafu bado hajaoa.
Bado.
Yaani kanisani kuna utaratibu. Bado hajaoa. Atatambulisha siku ya harusi.
Mimi kila kitu nafundishwa hapa sasa hivi, kuvaa na mwenyekiti, kila kitu, kuongea, kila kitu. Ndio maana
Unataka kuniambia mpaka leo umefundishwa kuvaa na mwenyekiti?
suruali za kitambaa hizi niwe na heshima, kwa sababu huyo kanitangulia muda mrefu mwenzangu, ana mwaka wa 10 sasa.
Na ndio yeye pia mwenyekiti alitoa wazo abebwe juu.
Kwenye kiti ni huyo huyo.
Sawa basi tunaomba tusikie hata sauti ya shemeji kidogo. Shemeji, Bwana Yesu asifiwe.
Watasikia siku ya harusi.
Basi moja kwa moja basi nikupeleke kwa mwenyekiti wa kamati wa shughuli hii nzito. Yeye atatambulisha kamati yake hapa. Naona watu wazito wamechomekea, wamekula michomekeo amazing sana. Ngoja nikae kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu Tini White.
Amen, amen.
Hongera sana kwa kuwa sehemu ya jukumu zito sana la harusi ya ndugu yetu Bwana Ringo Macintosh.
Shukrani, ni jambo la kawaida, jambo ambalo ametuagiza Mwenyezi Mungu na ni moja ya ibada kibinadamu. Yeah.
Kwa haraka haraka, vipi maandalizi yamekaaje mpaka sasa hivi ya tukio la harusi?
Maandalizi ya tukio la harusi, kwa sababu toka tulivyoanza mara ya kwanza tunaanzisha tu kamati. Tulisema kwa umma kwa sababu sisi ni watu ambao tunaangaliwa na tunafuatiliwa, tulisema, na wapo ambao walisema kama naigiza, tunafanya nini, lakini tukalileta swala madhabahuni. Na mtu leo amevishwa pete ya uchumba. Sasa sidhani kama kuna maigizo hadi katika madhabahu ya Mungu.
Sawa, na vipi mbona leo sijaona katika mionekano yenu ambayo naonaga kwenye mkienda kuchukua michango, kuna mionekano naonaga mmevaa nguo fulani hivi za kudesign design. Vipi leo mbona sijaona mkitupia hizo mavazi?
Sasa huko tupo kanisani, kule unajua tukifuata michango, kwa ndio maana tunavaa ile mifuko kwa ajili ya kupokea.
Masala ya kamati ya michango.
Sare ya kamati, shangazi kaja kwa ajili ya kuweka.
Okay.
Yeah.
Alafu pia waelewe kama michango yenyewe bado haijatosha.
Michango pia bado haijatosha, bado tunaendelea kukusanya na shughuli imeanza ya moto.
Shughuli imeanza kama hivi. Tarehe zimeanza.
Sasa kuna yupi ambaye mlitamani hata watu wawili tu ambao bado hawajatoa michango, mkitamani kuwaambia mbele ya Masanja Television watoe michango, wawili watatu tu?
Unaweza ukataja wawili, kuna wengine akasema bwana mimi hujanitaja. Shauri mimi nafikiri kwa yoyote yule ambaye anaona sisi hatujamfikia na anahitaji tumfikie, basi anaweza akatu DM au kama kwenye namba zetu anaweza akatupigia tukamfikia. Hamna shida. Anytime.
Okay, tutarudi kwako mwenyekiti kumalizia mara ya mwisho mwisho. Tuko na Mwanawane. Mwanawane, habari za wakati huu?
Nzuri nzuri mwanangu.
Hongera kwa ibada.
Mungu mwema.
Hatujakuzoea kwenye muonekano huo, nani siku nyingine. Vipi leo?
Nyakati zinabadilika, umri unaenda na maisha yanabadilika.
Mwanawane, unajisikiaje leo Kuwa pamoja na wajina wako mwanawane mwenzie?
Nashukuru Mungu kwanza leo nimepata neno kubwa sana, somo kubwa, nimesikiza kwa umakini zaidi na upako na nimeokoka.
Yani unamaanisha umeokoka kabisa ndo utakuwa mshirika wa Free Church kwa mwanawane mwenzie?
Moja kwa moja.
Hii ni exclusive. Sasa unalo neno gani kwa vijana ambao bado hawajaoa?
Waoe. Waoe.
Wewe umeoa?
Umri huu kweli kijana unaweza kuniuliza maswali hayo?
Tini White tulishuhudia harusi yake nani?
Ndio maana sasa hizi watu tunaambia watakuwa wanaangalia kwa sababu zamani sisi tukipindi hicho kwa utandawazi hamna. Utandawazi hamna. Sasa unacheka nini? Unacheka nini?
Kwa hiyo kumbe ndoa yako ulifungia kanisa gani?
Ya mtoto mdogo kuniuliza maswali kama hayo sipendi. Wewe una miaka mingapi?
Nikamwambia Mheshimiwa DC Mwaipaya, Abdalla yule Mwaipaya siku zile wakati bado hajawa DC, nikasema hivi wewe bro, mbona sisikii tangazo la harusi yako ile? Akasema mimi ninavyooa wewe hamna mtu anayekujua. Wewe hadi hujulikani, wakati mimi nawaza ungejuaje? Wewe huko Ubaruku huko mimi ndio ninaoa, wewe unaniuliza eti ndoa yako. Sasa nilikuwa wa baridi nikawa imeisha sasa. But neno zuri niwaambie, mimi kama mchungaji namshukuru Mungu kwa ajili ya timu nzuri kutoka Kitimtim ambayo inamheshimu Mungu. Wasanii wanapaswa kuwa na hofu ya Mungu kwenye kila jambo wanalolifanya. Issue ya ndoa sio issue ya kukurupuka. Issue ya ndoa ni issue ambayo inamhusisha Mungu. Na zinapotokea hatua za namna hii, watu wanaanzia madhabahuni kwa Bwana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Na mimi nina hakika tunao watu wengi watakuwa inspired kwa ajili ya hii ndoa ya ndugu yangu Jacob au Ringo kama wengi ambavyo mnamjua, na kwa ajili hiyo itawasaidia watu wengi sana. Tuanzie hatua hizi mbele za Mungu na Mungu atahusika kwenye maisha yetu. Otherwise Mungu awabariki sana ambao mjatoa michango jamani, shughuli ndio hivi imeshaanza. Kamati ikikufikia toa mchango, au inawezekana wasikufikie, lakini wewe umewahi kufurahishwa kwa namna moja au nyingine na hii timu ya vijana hao ambao umewaona leo wako hapa wanaongelea swala la ndoa. Waliwahi kugusa maisha yako ukacheka wewe na familia yako. Hebu na wewe kuwa sehemu ya hivi vitu. Kuna watu hapa hamna namna hawa kina Ringo wanaweza kukufikia kwa sababu pengine hawana labda namba yako, lakini wewe unajua kabisa wewe ni shabiki wake. Do something. Hao watu wanafikika. Watafute waambie, jamani, mimi huwa mnafurahisha na familia yangu, na mimi kama mchango kangu haka kwa ajili ya kufanikisha ndoa hiyo takatifu. Kwa hiyo jambo litakuwa jema sana. Otherwise Mungu awabariki, asanteni sana. Basi tumeshamaliza, nafikiri mngeenda.
Huyo alikuwa ni Askofu Emmanuel Mgaya maarufu kama Masanja Mkandamizaji. Endelea kufuatilia tukio hatua kwa hatua, na mimi niko hapa kukuletea update zote za tukio nzima litakavyoendelea la harusi ya ndugu yetu Ringo Macintosh. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa MC Enokazi. Ciao.